Hello, karibuni Swahili Cryptos. Leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kununua coin, hususani stable coin, yani coin zile ambazo hazibadiliki badiliki thamani yake. Na hapa tutaiangalia sana USDT kwa sababu kutokana na wepesi wake wa kuipata. Na tutatumia soko la Binance kwa njia ya P2P. Kwa hiyo kwanza kabisa tutaingia Binance. Alafu cha kuzingatia hasa unatakiwa kuhakikisha kwamba umeverify account yako. Ukiangalia hapa ya kwangu mimi tayari ni verified. Kwa hiyo kama bado unatakiwa uverify account yako. Halafu ikiwa umesha verify account yako, utaingia hiki kipengele cha P2P trading. Kwa tutabonyeza hapa. Alafu kama ni mwanzo kabisa utakuta kwamba huku juu itakuwa ni USD. Kwa hiyo utabonyeza alafu utasearch TZS kwa harama kwa simbo ya sarafu ya Tanzania. Kwa hapo ukija utazikuta hizi ipo. Hapa ni USDT, alafu na hapa ni BUSD. Utakuta harama zake hizi. Kwa hiyo sisi hapa tutatumia USDT kununua. Na ukiangalia hizi ndio ofa zilizokuwepo. Ukimwangalia huyu unataka upitie kwanza maelezo yake. Huyu anatumia M-Pesa Paybill na Tigo Pesa. M-Pesa Paybill na maana unalipa kwa lipa namba. Tigo Pesa hii itakuwa anatumia namba ya simu. Kwa hiyo kingine cha kuzingatia, tafuta wakala ambaye ana support, alafu angalia anavyoshindana kwenye kuweka bei. Kwa hiyo unatakiwa utafute wakala ambaye ana support kulipa kwa namba. Kwa hiyo tutamwangalia huyu wa kwanza hapa juu tena aliyebadilisha. Katika maelezo yake, huyu ana support. Kwa hiyo hapa tutanunua. Katika akaunti yangu ya Tigo Pesa mimi kuna kiasi kidogo sana. Kwa hiyo nimeshaangalia nikakuta kwamba nastahiki kununua 9970 ya Kitanzania. Ukija hapa quantity ni sawa sana USDT 4. Kwa hiyo tutanunua hapa. Hapa tunafanya ukaguzi hii, tunaingia to payment page. Alafu katika Tigo Pesa namba ya lipa hii hapa ipo Tigo Pesa. Tutaikopi hii phone number, lipa kwa simu. Tunaikopi hii alafu tunaenda kwenye Tigo Pesa. Tunapiga Tigo Pesa hapa. Halafu tutakuja kwenye lipa kwa simu namba 5. Alafu kwenda Tigo Pesa Mastercard QR. Nadhani ni kwenda Tigo Pesa, ingiza lipa namba, tutapaste ile namba yake hapa. Alafu tutaingiza kiasi tulichokiweka 9970. Unakaribia kulipa 9970 kwenda kwa Otman Deo Kasim. Kwa hiyo ni sahihi. Ada shilingi 120. Sawa, tunaingiza namba ya siri hapa. Tayari nimeshalipa. Kwa hiyo huku tunarudi Binance application, soko la Binance. Alafu tunakuja hapo tunabonyeza transfer notify seller kwamba tumeshalipa. Tunasubiria hapa ili aweze ku release USDT zetu tulizolipa. Na huu ndio muda wake alioweka. Alafu hapa ni chat ameweka maelezo yake jinsi ya kulipia. Kwa tunasubiria hapa aweze kututumia coin zetu. Kwa hapo tumeshamaliza. Kwa hiyo hii ndo jinsi ya kununua coin, hususan stable coin USDT. Na ukishanunua hapa ndo una uwezo sasa kwenda kuzitumia sokoni kubadilisha kwenye coin nyingine. Lakini kwa soko la Binance unatakiwa uwe na USDT zisizopungua 11 ili uweze kubadilisha kwenda kwenye coin nyingine, kununua kwenye soko moja kwa moja. Kwa hiyo tunamsubiria huyu Atakapotulipa tu tutawaonyesha hapa. Hapa tayari amesha release. Ukiangalia hapa, your order last 4 days has been completed. Kwa hiyo ameshaziachia tayari. Tutaenda kukagua akaunti yetu sasa, tuone kama tayari fedha zimeshatufikia. Tunarudi mpaka kwenye, unaingia kwenye wallets hapa, alafu unakuta hii hapa funding, kwamba hela unayonunua kule kwenye P2P inahamishwa na kuja kwenye funding hapa. Kwa hiyo hapa sasa inakuwa fedha imeshatufikia. Ukiangalia hii hapa ipo USDT 4.31. Kwa hiyo hapa sasa una uwezo wa kufanyia trading, lakini kwa spot trading inakubidi lazima uwe na USDT zisizopungua 11. Kwa hii mimi nimeichukua kwa matumizi mengine, lakini kwa video zijazo nitaonyesha zaidi masuala ya trading. Kwa hiyo cha msingi zaidi, subscribe kwenye channel yangu hii, toa maoni yako, comment na share kwa wengine kusambaza elimu zaidi, kwa sababu hii ni elimu ya bure, na kitu kikubwa tunachoomba ni hichi tu cha kusubscribe channel na kuhakikisha kwamba haupitwi na video zijazo. Subscribe na gonga kengele ile pale kwa ajili ya kupata notification zote za video zinazofuata. Asanteni na tuendeleeni kuwa pamoja hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi.